Wanasema mitaani imekuwa so. Kwa hiyo Musa akaamua kufanyaje? Kwa hiyo alikubali mabadiliko, alikataa. Sasa na wewe unatakiwa unasoma. Nina watoto sita, nina watoto saba, hapo bado na chumba na sebule. Hapa sasa mimi si nimeumbuka hapa. Hapa si nimeumbuka hapa. Hapa si nimeumbuka. Sasa unatakiwa unaangalia matukio. Unajua hilo ni tukio la kuua. Alikuwa anaamua, alikusudia kuua. Alikusudia kuua. Wewe ulikusudia kuwa na watoto wengi? Wewe ulikusudia kuwa kwenye ukoo ambao una misiba mingi kama huwa kwako? Kuna watu wameua ukoo ambao ni mkubwa, kwa hiyo msiba ni kila mwezi. Maanake na wameweka sheria, usipokuja kuzika inakula kwako. Wewe unafikiri usipokaa vizuri utaweza? Hayo unatakiwa ukubali mabadiliko ya kujibadilisha mwenyewe, kuondoka na kwenda nchi usiyoijua. Kwa hiyo nataka kuniambia Musa alikuwa ameshafika Midian. Alikuwa amefika Midian. Wakati wa vita, unapokimbia vita, watu waangalie unakimbilia wapi. Unanielewa baba hapo? Nataka nizungumze wenyewe wa baba. Watoto hao wengine wamezalia nyumbani. Na Maboya, mhubiri yule Maboya, na mfahamu yule Maboya yule nabii, kasema hivi, ukiona babu anakataa wajukuu, ujue kinachomtesa ni masikini, hana hela. Lakini wababu wote wanapenda wajukuu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema utabarikiwa mpaka watoto wa watoto wako watazikuta baraka. Sinaeleweka mpaka hapo? Naeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo ukiona babu akisikia hodi pressure, tatizo hana hela. Mimi mke wangu mpaka sasa anagombana watoto wake, anaomba wamwachie wajukuu. Sasa sema wewe mke wangu, vijukuu vikija vitanizibia mimi kunijali. Maana nimekaa na kajukuu kangu kamoja mwaka mzima. Kakapendwa zaidi ya mimi, na mimi nina wivu sana. Unanicheka au unacheka? Hapa anasemaje? Unajua anasemaje? Unamwonea mpaka mjukuu. Hey! Kwa nini unamwonea mjukuu wivu ndio? Sasa anasema nakalata kajukuu na anasinzia hapa. Baragani. Na mimi nimetangaza kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Unasemaje mama? Hapo mabadiliko. Mabadiliko yapi? Mabadiliko maana yake nimekubali mabadiliko kwamba hao wamezaa wachukue mizigo yao. Nimekubali kwamba sasa hivi watoto wangu sio wa kwangu. Ndio maana yake. Yaani neno mabadiliko lina definition kubwa. Yaani maana yake kila changamoto itafutie solution. Nina mama wajukuu waje muda maalum. Nimeshaandaa mbuzi. Nimeshaandaa. Wakija iwe ni wiki ya kuburudika. Sio walete chaos. Kwa sababu watoto wangu wasipolea watoto wao watasema malezi ya babu. Hebu sitaki masimango. Si inaeleweka? Mama mhitimu mwenzangu unanielewa? Sasa wewe rudi kwa wajukuu sasa. Utaona muziki wake. Kwanza hakuna huduma. Huduma italala. Kijukuu maana unaanza kuzaa upya. Katajinyea, mtiai. Utaomba. Na uzeeni ni kipindi kinahitaji umakini. Umalize vizuri. Alafu ule vizuri kama katoto. Unakula hata milo 4 kwa siku. Maana hutaki kula sana. Na vyakula vingine inabidi ubague. Mara sukari punguza. Mafuta punguza. Si nini? Wewe unatakiwa unakula kijanja janja, mboga mboga na kadhalika. Na hapa niishie hapo kwa sababu wengine leo wamefunga kawaharibia usomo yao. Sinaeleweka? Kubali mabadiliko. Hiki kipindi watu wanatumia simu za kutouch. Wewe unasema anasa. Hiyo ni kompyuta.
Sasa hivi mwenzangu nilimwachia laptop yangu ikaumia, akaharaka sana akamtafuta mtu wa IT, akamtengenezea mfumo kwenye simu. Hapa ninapozungumza halali ana type masomo yetu kwenye simu. Bali mabadiliko. Wewe watoto wako wamesoma, wewe mama bado unalazimisha kukaa kwenye makundi ya kuchambua watu na ukoo. Kwa shangazi ni wachawi, kwa mjomba ni wachawi. Yalishaachwa mazungumzo hayo. Wewe unazungumzia uchawi, unataka kurithi uchawi? Kipindi hiki anasema myaonapo hayo changamkeni, mwinue macho juu. Juu. Ukombozi wenu ulipo. Unapajua juu? Wangapi wanajua juu? Wangapi wanapajua juu? Umeinua mkono, tuonyeshe juu. Si umeinua mkono wewe mdogo. Juu ni hapa. Juu ni hapa. Juu ni hapa. Kama sasa hivi dunia ilipofika, kama tuliookoka hatutarudi hapa, twende juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio somo lenyewe naenda kwenye hitimisho sasa. Hapo nakwenda kwenye somo lenyewe. Andika hivi. Kipengele cha pili sasa, andika hivi: kurudisha utukufu wa Mungu nyumbani.